Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, imebainika wazi kwamba sasa Raila Amolo Odinga amekuwa mwandani wa Rais William Ruto, na ambapo sasa taarifa zimeenea kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya mikutano ya kisiri na Rais William Ruto kuweza kujadili maandamano ambayo yaliweza kutokea hapa nchini Kenya na pia kuweza kujadili swala la mustakabali wa taifa la Kenya. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wametofautiana pakubwa na Raila Amolo Odinga kuhusiana na uamuzi wake wa kufanya mazungumzo na yule ambaye ni Rais William Ruto, na ambapo tuliweza kushuhudia hata viongozi kama Kalonzo Musyoka, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, na vilevile yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua na Eugene Wamalwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha PNU, namzungumzia Mheshimiwa Peter Munya, walionekana kutofautiana pakubwa sana na yule ambaye ni Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kukubali kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Sasa leo vyombo vya habari vimeripoti kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya mkutano wa kisiri na yule ambaye ni Rais William Ruto, na ambapo sasa Raila amekuwa akipewa siri za ndani na Rais William Ruto kuweza kupanga serikali ya Kenya Kwanza. Taarifa za ndani zikieleza kwamba Raila Amolo Odinga huenda amepewa nafasi ya kuweza kuwataja ama kupeana majina ya wale ambao wataweza kuteuliwa kama mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto, na ambapo sasa siri hiyo imeweza kufichuka, ambapo Raila Amolo Odinga amekuwa akitembea na siri ambazo amekuwa wakijadili na Rais William Ruto kuhusiana na kupanga serikali ya Kenya Kwanza. Ikumbukwe kwamba Rais William Ruto aliweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na ambapo sasa anapanga kuweza kuteua tena wale ambao ni mawaziri wapya, na sasa imebainika wazi kwamba Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine amewasaliti wa Kenya na ameweza kusaliti chama chake cha ODM na muungano wake wa Azimio la Umoja kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Raila ni msaliti ama labda tu anajaribu kuweza kuunganisha nchi?